But hiyo yote yote tisa, kura ya Mlima ishamuondokea. Leo hii nimesikia Boni Khalwale kutoka kule Western, ni Wabaluya ambao wako hapa, ambao wanajigamba wako kwa Raila na Wajaluo. Leo hii Boni Khalwale ameomba President na Raila waite huyu jamaa Gachagua, wamwite. Mr. Speaker, nani ajua kwamba President Ruto alikuwa kipenzi ya Mount Kenya? Alikuwa anajua kila kichochoro ya Mount Kenya. Alikuwa anajua kila kibanda ya Mount Kenya. Alikuwa anajua kila duka ya Mount Kenya. Alikuwa anajua kila nyumba ya mheshimiwa yeyote wa Mount Kenya. Lakini tujiulize nini ambayo ilifanyika kutoka mwezi wa 10 last year wakati waliimpeach Gachagua mpaka wa leo hajakanyanga Mount Kenya. Nini anaogopa? Nini ambayo imemfanya akatoroka Mount Kenya? Na nini ambayo imemfanya sasa arudi Mount Kenya? Ruto amejaribu njia zote kuhakikisha kwamba amejipendekeza kwa mlima. Ameteua wabunge, ameteua maminista, ma PS, lakini bado mlima haijaingilika. Ruto amejaribu hata wale wote ameteua kutoka last year mpaka saa hii, hata homecoming party hawajafanya. Even deputy president mwenyewe hajakanyanga nyumbani kufanya homecoming party. Nini ambayo imemfanya aogope Mount Kenya? Na nini ambayo itamfanya sasa akubaliki Mount Kenya? Sioni. Kura ambazo alipata pale mlima, saa hii hata afanye nini, hizo zishamuondokea liwe liwalo. Hata ajaribu kivipi, hakuna kura atapata Mount Kenya. Hakuna kura atapata Mount Kenya, hiyo tusidanganyane. Atafute kura Nyanza. Nyanza nayo ni Kisumu, Siaya. Pale Kisii tayari washakata katikati. Hakuna kura ya nini pale tena ya Ruto na Raila. Kwa hivyo mimi nawaambia kabisa, Ruto sasa anajaribu kujipendekeza na atoboi. Kwa nini nasema hivyo? Saa hii tumeona amecancel ziara nne. Amecancel ziara nne. Moja amecancel ya Sagana State Lodge ambayo alikuwa afanye mkutano pale na viongozi wote wa mlima. Hiyo amecancel tayari. Kwa sababu gani? Viongozi wamedemand 20 million.
Ala.
Naye alikuwa anataka kutoa 10.
Ah.
20 million amecancel hiyo. Embu Market pale alikuwa ende pale afanye mkutano. Hiyo nao amecancel.
Ala.
Kiambu amecancel pia.
Ala.
Nyeri amecancel pia. Ile stadium ambayo last year 2023, 2024 alisema pale akasema hii stadium within 1 year itakuwa imekamilika.
Ala. Ala.
Hiyo stadium juzi Mvurya amejipeleka pale ground mwenyewe. Akaangalia akapata we hapa si pazuri, akapelekea press report. Hiyo akacancel pia.
We.
Tumeona huyu mnaita Sabina Chege akisema, not Sabina Chege, sijui huyu wa Laikipia. Huyu mama, huyu ni yule mama amesema president pia party ya project ambayo anakuja kufungua eti ni ya waya.
Ah.
Fence.
Yetu wako. Ay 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 ay.
Fence utafungua fence wewe surely.
Asala.
Fence, president mzima ufungue fence. Hii ilionekana wapi? Kwa hivyo president wakati ameita ma MP na magavana, ameenda kuwasi wampe zile project at least amefanya wenyewe. Zile project ambazo MP amefanya za mashule, kama venye amekuja Coast tu akafanya. Coast ameenda pale pale Likoni akafungua vocational training. Hiyo ni MP. Ameenda Kisauni akafungua vocational training. Hiyo ni MP. Hakuna kitu ambaye amefanya. So pale Mount Kenya pia amewarai hao magavana na masenda na MPs na women rep wamsaidie zile project aliza amefanya mwenyewe, aenda akazifungue ndo asionekane hakuna kitu amefanya. At least asionekane kama kuna kitu hajafanya pale mlima. But hiyo yote yote tisa, kura ya mlima ishamuondokea. Leo hii nimesikia Boni Khalwale kutoka kule Western, ni Wabaluya ambao wako hapa, ambao wanajigamba wako kwa Raila na Wajaluo. Leo hii Boni Khalwale ameomba President na Raila waite huyu jamaa Gachagua, wamwite, hakukaliki.
Eh? Asala. Ay ay.
Huyo ni Boni Khalwale bana, hakukaliki. Na siwadanganyi leo hii.
Hii Ruto akapata nafasi tu ya kufikia Gachagua hivi, hata anaweza muinamia. Si wadanganyi? Manake hii niambie, uliona president wapi ambaye anaweza maliza miezi 8 bila ukanyanga mlima? Mount Kenya alikuwa anakesha pale, analala pale, anakula lunch pale, anakula supper pale, karibu atafute bibi pale mlima.
Tulikuwa tumempa kwanza.
Unasikia? Alikuwa tayari ashapewa. Lakini yote tisa yeye mwenyewe ndo alijaribia. Na hiyo yote ilitokana na kuwa misadvised. Manake waliunderrate Gachagua, lakini Gachagua kwa mdomo yake anajua kucheza siasa. Yule ni mwanasiasa, tusidanganyane. Kwa hivyo siwadanganye, hata Ruto aende pale Mount Kenya. Venye tumeambiwa makofi kupiga 3,000, kupiga kelele kidogo 3,000. Hii ingine 5,000 sijui ni ile ya kwenda peke yake. Kwa hivyo waje wanaume wakule pesa, lakini bado ground bado anaongopa. Ana test water kesho. Na by the time tufike Friday mtaniambia anaweza cancel zile zingine alikuwa amepanga kwenda. Ita depend venye amepokelewa, ile ya kwanza na ya pili ameenda.
Kwa uongo wako hakuna kitu
Kwa hivyo hiyo ndo nilikuwa nataka kusema kwa Ochola ambaye bado anasifu Ruto kwa sababu baba ako pale. Lakini uniambie baba ujue mahali anaingia akuendangi sawa.
Ndio.
Tumeona mafanzi wa Arsenal wako wapi? Wako hapa. Wanakataa kushinda game kwa sababu Raila ni member wa Arsenal.
Yes.
Ameenda Gor Mahia pale jana, wameshindwa kufunga AFC.
Umemaliza mada, ukae.
Harambee Stars walifungwa na Gabon kwa sababu Raila alikuwa pale.
Harambee Stars kitu gani bana? Mambo ya Raila sijui Arsenali. Sijui Raila sijui Arsenali. Raila.